Unatoa wapi nguvu ya kwenda kuishi kwa mwanamke shwari?
Mimi mwenyewe ndio najua faida napata huko.
You hear am? Yes. If you investigate this thing very well.
Hata ukiongea watu wengine wakisikia watakucheka sana.
Kanyari, unajua wewe umekasirisha Pastor Maina sana.
Mimi nashangaa na watu.
Hakuna cha kushangaa, lazima umefanya makosa.
Unajua watu wanataka ninyenyekee sana.
Maina hawezi kasirika tu bure.
Naongea kidogo, watu wanasema Prophet Kanyari hana Mungu. Maana watu wanataka nijifanye, mimi sitajifanya nifurahishe watu.
Walai, usiponyenyekea mambo itakuharibikia.
Kuna siku nilikuwa nanyenyekea nipewe sadaka. Saa hii sitaki sadaka, saa hii nataka ndege.
Come again.
Saa hii nataka ndege. Sitaki sadaka.
Hata sisi fellow TikTokers tusikupatie zetu.
Hata watu wa TikTok msiniletee sadaka.
Sasa unataka tupeleke wapi surely?
Pelekeni kwa hao mapasta.
Can it happen?
Wagani hao?
Hao wenye wanapiga kelele huko kusema sina Roho Mtakatifu.
Mi naona wanasema ukweli.
Wacheni kunipatia stress.
Mama we.
Stress wewe unajitafutia mwenyewe. Anyway, jana nilikuona uko na furaha sana. What was happening?
Jana Wakamba nilipatiwa Onyambo.
Mnyambu ndio nini sasa?
Monyambo ni simba.
Kwani wewe unanga msimamo? Si umesema tusikupee sadaka?
Lazima mnipatie ka kitu, my friend.
Wewe uko na upuzi sana, si ukuwe na msimamo kama mimi?
Kwanza umewekwa na mwanamke.
Mind your own business.
Unatoa wapi nguvu ya kwenda kuishi kwa mwanamke shwari?
I don't understand this madness.
Hiyo inakuhusu na wapi? Wewe stick to your lane.
Utakuja ukatakatwa wewe. Utakuja katakatwa.
Kanyari, ni nini tunaulizana kusema tu ukweli?
Hiyo ni free advice I'm giving to you.
Mimi mwenyewe ndio najua faida napata huko.
Unambebea handbag leo, haujui nyumba analipaga na nini. Hiyo nyumba hujawahi toa hata shilingi. Kazi yako ni kukula masausage na hujui zinatoka wapi, na unakula mavichwa ya kuku na miguu ya kuku huku.
Wewe uko hapa na advice zako za upuzi na umeshindwa kutafuta hata mumama uwekwe kama mimi.
Guy. Guy.
I'm still young.
My friend, anybody above 40 years huyo ni mzee.
Ah, you are deceiving.
Mimi sio mzee.
Labda akili ndio bado iko young, lakini mwili inasema wewe ni mzee.
Wacha nikwambie, mi am still young na nitafanya vitu zote za utoto.
That is nonsense, my friend.
Wewe fanya tu, lakini ujue mimi niko sawa na kuwekwa na sina mipango ya kutoka.
Are you proud of yourself?
Kijana, tumia akili, wacha kuwa kondoo.
We will equally be praying for you.
Mimi niko na akili, my friend, ile masomo niko nayo siwezi kosa.
Achana masomo, weka masomo kando.
What did you just say?
Weka madigrii zako kando.
All right, I know your plan.
Weka madiploma yako kando. Mwambie Mungu nipe akili.
Saa hii mi naomba tu Mungu anipee pesa, sio akili.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?